Duniani kuna makabila mengi yenye mila tofauti tofauti, lakini pia tamaduni tofauti tofauti. Ikiwa hapa nchini Tanzania lipo kabila la Wamasai ambalo lina mila zake, lakini pia linazo tamaduni zake. Lakini sisi hatuliangazi hii leo kabila la Wamasai, tunasafiri moja kwa moja mpaka pale nchini India ambapo linapatikana kabila linalofahamika kama Apatan. Kabila hili maskani yake liko pale Pradesh, India. Wao wana mila zao, lakini pia wana tamaduni zao. Moja ya tamaduni zao, mwanamke anatakiwa kuchora tatuu usoni na kutoboa pua na kuweka plagi ama visahani katika yale matundu ambapo anakuwa ametoboa pua. Na tena kwa mwanamke mzuri na mrembo anatakiwa kuweka vimti vikubwa kweli kweli katika pua yake, kwa sababu yeye ni mrembo kuliko wengine. Je, nini sababu ya wanawake hawa kuweza kutoboa mapua lakini pia kuweza kujichora tatuu? Nini hasa ambacho kimeweza kusababisha? Kila kitu huwa kina sababu yake, na hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kiundani nini hasa ambacho kimejificha, na kukumbusha tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Sasa tuendelee. Sababu kila binti anapofikia umri wa kuvunja ungo, ama wengine wanasema akiwa ameshakwisha kuvunja ungo, basi ni lazima ajichore tatuu usoni mwake na tena aweze kutoboa pua na kuweka vimiti ama plug katika yale matundu ambayo ameweza kutoboa pua yake. Hiyo inamaanisha kwamba tayari ameshakuwa binti, anafaa kuolewa kabisa. Kwa hivyo ukimkuta binti ameweza kutoboa pua, kujichora na hayo matatu na kuweka plug, tambua ya kwamba tayari ameshakwisha kuvunja ungo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinafanya kabila hilo liweze kuamuru wanawake waweze kujichora tatuu usoni mwao, kwa sababu kabila hilo huwa linavamiwa na watu mara kwa mara, na watu hao wakifika katika kabila hilo basi huwa wanawachukua wanawake na kuwaacha wanaume, na wanapowachukua wanawake basi huwa wanaondoka nao na huwa hawawezi kurudi tena hao wanawake. Kwa hivyo wanaume wakawashauri ya kwamba kila mwanamke anatakiwa kuchorwa tatuu katika uso wake kwa ajili ya kuweza kuwachanganya wale wavamizi. Kwa hivyo inakuwa kama tekniki ya kivita ambayo wanaitumia kabila hilo la Apatan ili kuweza kuwachanganya wale wavamizi wasiweze kuwachukua wanawake zao, kwa sababu watakuwa wanafanana, lakini pia watakuwa wazuri sana. Kwa hivyo ni ngumu kuweza kuchukua yupi umwache yupi ikiwa wote unawataka. Hiyo ni tekniki ambayo wao waliweza kuitumia kwa ajili ya wanawake wao wasiweze kuchukuliwa, na tena wakaupigilia msumari, ama vijana wanasema wakagandamizia kwa mwanamke mzuri zaidi kuliko wote pale kijijini, basi anatakiwa kuwa amechorwa vizuri na tena ameweka liplagi likubwa katika pua yake. Hii ni kumaanisha kwamba yeye ni mzuri kuliko wote. Hili ni kabila ambalo linapatikana pale nchini India, kabila la Apatan ambalo maskani yake ni pale Pradesh. Hiyo ni historia fupi tu ya kabila hili la Apatan, na hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa, mimi ndio msimulizi wako wa kila siku.